Kwa nini wanawake wengi hawapati uteute wa kutosha? Kwa nini wanawake wengi hawapati uteute wa kutosha? Mtazamaji, karibu kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii. Kwa majina anaitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nimekuwa nikipokea maswali mengi kutoka kwa wasikilizaji wangu mbalimbali ambao wamekuwa wakinifuatilia katika vipindi vya redio na kuuliza swali hili, kwa nini wanawake wengi hawana uteute? Lakini nimekuwa nikipokea pia baadhi ya malalamiko kutoka kwa wanawake pia ambao pia na wenyewe wana hii changamoto. Maana yake ni kwamba sio wanaume tu ambao wanalalamika, yaani pindi anapomwandaa mwanamke kwa muda mrefu lakini hapati uteute. Lakini kuna mwingine akimwandaa ndani ya muda mfupi anapata ule uteute na anaweza akamuingilia kwa urahisi sana. Lakini nimekuwa nikipokea kesi pia kwa baadhi ya wanawake ambao wamekuwa wakinishuhudia hili kwamba baadhi ya wanaume wamekuwa wanatumia mate kabla hawajawaingilia, hali ambayo kwa wengi wanaona kama vile inakuwa inawaletea kinyaa, na ukija ukaangalia mate ni alkaline ambayo sio nzuri pindi utakapokuwa unaitumia mara kwa mara katika kuweza kutumia kama kilainishi ili uweze kumuingilia kama mke wako. Sasa mimi kama mtaalamu wa sayansi ya mapenzi, kutokana na tafiti ambazo nimezifanya na vitabu mbalimbali ambavyo pia nimevisoma, nimeona niweze nikukuletea hili. Shida hasa ipo katika mwili wako wewe mwanamke husika ambaye unakuwa na changamoto hii. Cha kwanza, inasababishwa na mvurugiko wa homoni, kwa sababu swala la uteute linahusisha maumbile yako ya kike ama kitaalamu tunaita glands. Pale mwanamke anapokuwa katika hali ya msisimko wa hali ya juu, maana yake uke wake katika mashavu ya uke wake huwa yanatoa majimaji ya kutosha, lakini pia yanatoa uteute mzito. Ule uteute ni maalum kwa ajili ya kuweza kumruhusu ama kumsaidia mwanaume aweze kumuingilia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa anapitia changamoto hii, maana yake ni kwamba hapati ule uteute. Lakini pia sababu nyingine ambayo huwa inasababishwa ama kupelekea kwa tatizo hili ni sababu ya matumizi ya dawa hizi za uzazi wa mpango. Dawa za uzazi wa mpango imekuwa ni kisababishi namba moja ambayo inasababisha pia tatizo hili liendelee kukua kwa kasi na inapelekea wanawake wengi sana kujikuta wanapata hii shida. Matumizi ya dawa za uzazi wa mpango ni moja ya vitu ambavyo pia vinasababisha tatizo hili liendelee kushika kwa kasi sana, kwa sababu kinachotokea mwanamke ambaye anayetumia hizi dawa za uzazi wa mpango, nini kinachotokea baada ya hili? Dawa za uzazi wa mpango zinakwenda kuharibu ile system ama mfumo ambao ameuweka Mwenyezi Mungu katika uke wa mwanamke, na inapelekea kuweza kuondoa ile hali ya uteute, na baadhi ya wanawake wamekuwa wakijikuta pia wanapata hali ya uke mkavu muda mwingi sana, especially wale wanaotumia dawa mbalimbali za uzazi wa mpango. Sasa sipo hapa kwa ajili ya kuwaambia watu wasitumie dawa za uzazi wa mpango, ila kama unaona haijaanza kukuletea athari, basi unaweza ukatumia. Japokuwa mimi kama Dr. J pia nipo katika utafiti wa kuweza kuangalia dawa gani ya asili ambayo inaweza ikawasaidia watu waweze kuitumia na kuweza kupangilia njia salama ya uzazi wa mpango. Nitakapolithibitisha hilo, nitawaletea shuhuda ama nitawaletea uthibitisho hapa hapa kwenye chaneli yangu ya YouTube. Kwa hiyo katika hili ninachotaka kusema ni nini? Kama umekuwa ukitumia uzazi wa mpango, ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kukupelekea pia kuweza kupelekea tatizo hili kuongezeka kwa kasi sana. Lakini pia mvurugiko wa homoni kutokana na ulaji mbovu wa vyakula. Nimekuwa nikielezea hili kwa muda mwingi sana. Wale watu wanaokula ovyo ovyo, unatakiwa ufahamu vyakula gani sahihi vya wewe vya kuweza kula mara kwa mara ambao vitajenga afya ya mwili wako, vitasababisha tatizo la mvurugiko wa homoni kuweza kuondoka kabisa, ili mwili wako uweze kurejea katika ile hali ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba au Mwenyezi Mungu aliweka pindi ulipokuwa umezaliwa. Kwa hiyo sababu hizi mbili ndio zinaweza kukupelekea wewe ukakosa uteute. Sasa kama umekuwa ukisumbuliwa na changamoto hii, unaweza ukanipigia simu, unaweza ukanitafuta kupitia namba ifuatayo 0765493645, 0765493645. Nipigie simu niweze kukusaidia kama unapitia changamoto kama hiyo. Gharama ya ushauri nasaha kuweza kuongea na mimi ni shilingi 5,000 kwa njia ya simu. Kama uko mbali, kama uko hapa mkoani Mbeya, unaweza ukaja moja kwa moja ofisini kwangu Mbalizi zaidi karibu na benki ya NMB. Lakini kama uko mkoani, unaweza ukanipigia simu au tukaongea kwa simu moja kwa moja, kisha nikakupa namba ya malipo na utalipia. Naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Mara baada ya kumaliza kutazama video hii, tafadhali usiache kusubscribe. Katika channel hii kuna video mbalimbali sana ambazo zitakupa elimu tofauti tofauti ya mahusiano uliokuwa unahitaji kupitia channel hii. Kwa hiyo tafadhali usiache kusubscribe. Unaweza ukashare video hii pia kwa mke wako, kwa mpenzi wako, mshare, mtumie kwenye WhatsApp yake, akipata muda aweze kuifungua na kuweza kujifunza na kupata elimu hii na kuweza kutambua masomo mbalimbali yaliyo katika channel hii. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki sana.